Mwambie jirani yako wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tulisema mwezi huu, wiki ilikuwa hiyo ni ya shukurani, kumshukuru Mungu tu. Kumshukuru Mungu. Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa kushindana. Bwana asifiwe sana. Na kwa mtu anakumbuka tulipokuwa tunaingia mwaka 2022, kuna kitu nilisema hautakuwa ni mwaka wa kawaida. Watatabiri wengine wanasema si mwaka 2022 unagawanyika hivi, unagawanyika hivi, si una baraka hizi, una baraka hivi. Nikasema jamani, mwaka 2022 ni mwaka ambao ni wa kushindana. Watakaopasua mwaka huo ni watu ambao wana Mungu kweli. Na kuna vitu tumekutana nao upinzani mwaka 2022. Waliopenya ni mashujaa. Mashujaa. Kama tukianza kusimama kaanza kueleza upinzani uliokutana ni mwingi. Mwingi. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, yani natoka tu ibada jioni kwenye mkesha ule, nafika nyumbani fence iko, mlango umefungwa, nikakuta furushi kubwa la gunia. Imeingiaje huku? Wanafungua wanakuta zinga la kenge. Wamemkaribisha na kenge kwenye nyumba yake. Kenge. Kama hana Mungu, tungeanza kutangaza vitu vingine. Mimi kuna nyumba moja alikuwa anaenda, kwenye hiyo nyumba kuna mgomba, kenge walikuwa ni wengi. Wacha wao wanatumia kenge kama magari yao. Lakini yule mtu aliomba, kenge walikufa wote. Kwa hiyo kenge ni ishara fulani wachawi wanatumia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekufanyia? Kila mmoja ana sababu ya kusimama na kumshukuru Mungu. Shukrani sio lazima kama una kitu Mungu anajua huna. Lakini kile kinywa chako kuungama tu yale makuu ambayo Mungu amekufanyia. Unamuinua Mungu katikati. Malaika nao wanaona kabisa. Maana hapa malaika wamejaa. Bwana asifiwe sana. Hapa kila mmoja ana malaika anayemlinda. Sio kama mnaelewa hicho kitu. Malaika wafanya kitu akiwalinda naye, wamchao naye. Kila mmoja yuko malaika yake hapa. Lakini wapo malaika wa Bwana wamejaa hapa, wamebeba mzigo. Wamebeba afya yako. Wamebeba amani yako. Wamebeba furaha. Yaani hapa majibu yapo. Kumbuka kipindi cha Daniel alipofunga siku 21, yuko malaika alimletea majibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunakwenda, ipo nguvu kwenye kushukuru. Nguvu, ipo nguvu kubwa sana kwenye kushukuru Mungu. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi 34 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Zaburi mlango wa 34 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tasoma katika jina la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Sifa za Mungu zipo kinywani mwa Daudi wakati wote. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Unapomsifu Mungu, wanyenyekevu wanaomcha Bwana wanaposikia wanafurahi. Wanafurahi kwa yale ambayo yamefanyika na wakayakubali na wakayakiri. Kinywa chako kikajaa sifa. Kwa hiyo wanyenyekevu wanaposikia wanafurahi. Anasema mtukuzeni Bwana pamoja nami. Daudi anasema tumtukuze Bwana pamoja naye na tuliadhimisha jina lake pamoja. Na alimtafuta Bwana akanijibu.
Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mstari wa 4 anaongea vitu yani mpaka unafurahi. Alipomtafuta Mungu hakuwa mbali. Alipomtafuta Bwana hakuwa mbali. Elewa, Mungu sifa yake yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Yupo hapa, yupo Marekani, yuko Afrika Kusini, yuko Dodoma vijijini kabisa mpaka Kiteto. Yupo mbinguni, yupo duniani, yupo kuzimu. Sifa ya Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Daudi anaposema nalimtafuta Bwana akanijibu, na anasema B, akaniponya na hofu zangu zote. Alimtafuta akamjibu, akamponya na hofu zake zote. Kwa hiyo ana sababu ya kusema tumshukuru Bwana pamoja na yeye. Kwa kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha ya Daudi. Kwa hiyo kwenye hofu zake zote alimuona Mungu akimtetea, akimpigania, akimvusha na kumwokoa. Sasa Daudi kinywa chake kilipanuka mbele za Bwana kumsifu, kueleza matendo yake makuu. Kwa hiyo anapozungumza anasema tumtukuze Bwana pamoja naye, tuliazimisha jina lake pamoja, mimi na wewe. Kipindi cha Daudi kimepita, kiko kipindi changu mimi na wewe. Na Mungu anazungumza leo. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana anazungumza leo. Wewe umemtafuta Bwana. Unajua ulipomtafuta Mungu akakuonekania na akakuponya na hofu zako zote. Sio moja, ni nyingi. Mapito mengi umekutana nao mwaka 2022. Lakini ulipomtafuta Mungu alionekana na akakuponya na hofu zako zote. Unatambua ulichoponywa. Unatambua hofu ilipokuzunguka ni wakati gani. Tulikuwa tunazungumza juu ya wale wakoma 10 ambao walikuwa ni wakoma, walitengwa nje ya mji, hawakuthaminiwa, walikaa mbali kisheria, hata kugusana nao haikuruhusiwa. Hata chombo alichokigusa, ukigusa unakuwa najisi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na walipomwona Yesu walijua, maana kipindi cha Yesu alivyoa mwili akakaa kwetu, Mungu alimtumia kwa miujiza, ishara na maajabu. Wakapiga kelele kwa mbali, wanaambia Yesu, ukitaka waweza kututakasa. Sema nataka. Akatamka neno la uponyaji, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kama desturi ya sheria ilivyoandikwa. Walipokuwa njiani, ghafla akajikuta wote wametakaswa, 10 wote. Wewe unafahamu ugonjwa wa ukoma? Kama ulishafaulu kuona mgonjwa wa ukoma, hebu nyoosha mkono uliona mgonjwa wa ukoma. Wengi hawajaona. Bwana asifiwe sana. Ugonjwa wa ukoma ni mbaya sana. Unakata viungo, unakula mpaka pua, yani unakata viungo, halafu maji yanatiririka kwenye vidole. Mtu vidole vinakauka, hawezi kama vilivyobaki hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo ukimpa kitu anafanya hivi. Kula kwake ni kwa shida. Lakini ghafla alipokutana na Yesu, neno la uponyaji lilipotamkwa, vidole vikaanza kupona vyote, halafu vikaanza kushika mkate vizuri, ugali vizuri. Walikuwa wanatembea hivi, wakaanza kutembea vizuri. Pua ilikuwa imeliwa ikakaa vizuri.
Wamekutana na Yesu. Lakini kulikuwa na Msamaria mmoja, yule akageuza akarudi kwa Yesu. Na aliporudi kwa Yesu, alipofika kwa Yesu akaanguka na kusujudu, akamshukuru. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Akamshukuru. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni hofu yake. Na alipomuita Bwana akamjibu, akamponya na hofu zake zote. Yapo mambo Mungu amefanya kwangu, yako mambo Mungu amefanya kwako. Leo ni siku ya kumshukuru Bwana, japo shukrani ni kila siku. Juzi tulishangilia mwezi wa tarehe 25 Krismasi, tulikula na kunywa birthday ya Yesu Kristo, lakini Yesu kila siku anazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kila siku Yesu anazaliwa kwenye maisha yetu. Kila siku. Kila siku Yesu anatakiwa mtoto huyo anarukaruka huko ndani yako. Sababu huyo mtoto anatakiwa kufanya uende mbinguni. Kama huyo mtoto hayupo humu ndani, huwezi kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi sherehe yetu sio ya Krismasi tarehe 25, ni kila siku. Sasa tumeponywa na hofu zetu nyingi. Wewe unafahamu ulipita kwenye ugumu wa kulipa kodi mpaka vitu vinataka kutolewa nje. Wakati mwingine ukawa unaenda saa 4 usiku, saa 6 usiku, wakati mwenye nyumba amelala. Lakini Mungu akatuma kunguru, umelipa kodi. Hiyo si hofu Mungu amekuponya naye? Wewe unajua huko Dar es Salaam kazi hauna, vyetu unavyo, lakini umetafuta kazi hauna, haujaajiriwa. Lakini umekaa mwaka 2022 mpaka leo haujawahi kulala na njaa. Anayekulisha hata huna majibu. Mwenye majibu ni Yesu. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi ameponywa na hofu zake zote. Zote. Nikikaa sana hapo nitachukua muda, maana na maandiko mengi. Zaburi 105 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi 105 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi 105 mstari wa kwanza hadi wa 5. Haleluya. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Kuna matendo umefanyiwa na Bwana, lazima utujulishe. Anasema wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Usiwe mtu wa kusahau. Adui ameweka kusahau ndani ya mwanadamu. Na kama ungekuwa unakumbuka kama Daudi alivyokumbuka simba na dubu, basi Goliathi akisimama mbele yako ataanguka. Sasa neno la Mungu linatuambia tuwajulishe watu matendo yake, maana yapo matendo yamefanyika. Kwenye Zaburi 34 mstari ule wa 4 anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Tujulishe hayo mambo ulioponywa. Wajulisheni watu matendo yake. Mstari wa 5 anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Unapozikumbuka unazitangaza. Unazitangaza.
Wako watu ambao kwa kweli mwaka 2023 hata kipindi walipokuwa wanapita kwenye hofu zao, ungewaambia wataona mwaka 2023, wao wenyewe wangekataa kwa vinywa vyao, kutokana na jinsi waliokuwa wamebanwa kwenye kona na huo ugonjwa, wamebanwa kwenye kona na hiyo shida. Lakini leo umeona mwaka 2023. Kwa nini usimshukuru Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu hapa makaburi yametayarishwa, yashatayarishwa makaburi na eneo kabisa, wasema tutamzika wapi? Tutamzika kwa wakwe zake au tutamzika kwa baba yake mzazi alikozaliwa. Watu wakasema sasa huyu alishaolewa na mahari ishalipwa, hawezi kuzikwa kwa baba yake mzazi, anazikwa wapi? Kwa wakwe zake. Lakini mbona walimtenga? Watu wanakaa kupanga, na mtu yuko hospitali mahututi, hapumui, hageuki, na sindano anampiga za kulala, maana akili zikija anapiga ngumi, wamemfunga mikono yote na miguu. Lakini ndugu wanakaa wanapanga atazikwa wapi. Lingine waliniuliza mimi, hasa mchungaji, huyu mama ana watoto, hii nyumba inatakiwa tuuze haraka. Yaani wanapanga kuuza nyumba wakati mtu yuko kitandani amefungwa na pingu, kafungwa na kamba, maana walijua kule haponi. Na madaktari siku wanamuona anatembea, anaongea, ile daktari akamwambia hivi, huyo Mungu wako ulionaye mshike sana. Kwa nini usio na kitu cha kushuhudia Mungu wakati watu walishapanga kuuza nyumba yako? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wangapi wameshaambiwa kwamba huyo hawa watoto hawatasoma? Lakini leo sio wamesoma. Nasema sio wamesoma. Nasema sio wamesoma. Nasema sio wamesoma. Basi tujulisheni hizo habari. Tujulishe. Unapotangaza, unatangaza kumwinua Mungu. Unatangaza kumwambia shetani, pamoja na mipango yako yote umeshindwa, Mungu ana nguvu kukupita. Lakini unatangaza pia kwa watu ambao wanapita kwenye hofu hizo, wajue kwamba huyo Mungu aliyekutendea naye atamtendea. Kwa hiyo neno hilo linamjenga, linamtia nguvu, anasonga mbele kwenye safari ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Daudi anasema tangazeni. Yeye ametangaza kwamba Mungu alipomuita, Mungu alimjibu akamuokoa na hofu zake zote, wala si moja. Mungu anaponya magonjwa yote. Hakuna ugonjwa ambao Mungu haponyi. Tumefundishwa hapa na mwalimu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa ngapi? Mstari wa ngapi? Anasemaje? Katika Bwana. Hebu rudia, sema kwa kichwa. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali ili tuenende nayo. Kwa tuliumbwa ndani ya nani? Muumbaji ni nani? Mungu alipotuumba, kama figo imekufa anaweka mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa yeye ni muumbaji. Kama Mjapani anatengeneza pijo, au pijo inatengenezwa Ufaransa. Kama ametengeneza Toyota, hiyo Toyota ikamshinda fundi wa gereji, ukiweza ukapakia kwenye kontena ukapeleka Japan, likirudi ni lipya. Huyo ni mwanadamu. Je, Mungu? Je, Mungu? Nasema je, Mungu? Sasa wale wakoma 10 walipoponywa, si kwamba waliponywa mikono iliyo katika vipisi ikawa wamepona tu vikabaki vipisi. Vimewekwa vidole vipya, pua mpya, miguu mipya. Walipotembea namna hii, kishindo kikaanza kutokea kwenye wafalme. Kile kishindo kilifukuza jeshi ambalo walikuwa ni wengi la Washami na silaha nzito. Mungu alitumia mkoma, na walipokimbia wale wote wakoma wanafika wanakuta hema ya kwanza hakuna mtu, hema ya pili hakuna mtu, hema ya tatu hakuna, hema zote farasi wamefungwa.
Walipoingia kwenye masanduku wakuta dhahabu, fedha. Walipoenda kufungua masufuria, yani ndio chakula ndio imeiva saa hiyo hiyo. Wakala wakashiba. Wakachukua dhahabu, wakachukua fedha, wakaficha. Wakaenda wakawa matajiri. Mmoja akasema hili jambo tunalofanya sio zuri. Bwana asifiwe sana. Kukipambazuka tutaangamia. Leo ni siku ya nini? Ya kutangaza habari njema. Kuna vitu unatakiwa uvitangaze. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapomtangaza unamwaibisha shetani. Nishahubiri. Mojawapo ya shukrani inafungua milango ya ulinzi. Ulinzi wa Mungu unaachiliwa kulinda huo muujiza. Ulinzi, Bwana anasema nitakuwa ukuta. Anasema mji wa Yuda, kutokana na mji wa Yuda kusambaratishwa, watu wakapelekwa mateka, mji ukabaki maskini na watu wasiokuwa na nguvu, mji ukawa hauna watu. Bwana anasema huu mji utajaa watu, wataoa, wataolewa, utajua na mifugo, mpaka mji utakosa kingo. Yeye atakuwa uboma kuzunguka ule mji. Maanake Bwana anarejesha. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Isaya anasema watajikusanya, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wowote watajikusanya juu yako, Bwana atawaangusha. Kwani ili muujiza ule uliofanyika usiguswe. Baada ya Lazaro kwenye kitabu cha Yohana 12 kufufuliwa, watu wote waligeuka kumwamini Kristo. Mafarisayo na makuhani wakapanga mipango ya kumuua na Lazaro. Lakini wakati wana Lazaro wanapanga kumuua na Lazaro, Lazaro ameandaliwa meza, anakaa na Yesu. Ukiwa na Yesu hakuna anaweza kukugusa. Nasema ukiwa na Yesu hakuna anayeweza kukugusa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Tangaza, mwambie jirani yako tangaza. Mwambie tangaza. Mwambie tangaza. Aliyekuponya na hofu zote, hebu leo mtangaze ili watu wajue alivyo na nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Uko tayari kutangaza? Ukisoma kitabu cha Marko, nafikiri ni mlango wa 5, utakuta mtu mmoja ni kichaa wa Gerasi. Yule kichaa kwa kweli aliteseka. Aliteseka. Na ndugu zake walijitahidi. Kama binadamu walijitahidi. Maana ilifika sehemu yule bwana hataki kuvaa nguo. Hataki kuvaa nguo. Wakati mwingine ukimwona mtu anatembea na vinguo vifupi, wala huyo usilalamike, wala usiongee naye, wewe mpigie maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Walimvika nguo, anatupa. Jamaa aliogi. Jamaa kazi yake ni kujikata kwa mawe. Wakajaribu kumpeleka hospitali, wakamfunga na minyororo, akakata. Nguvu zilikuwa ni kubwa za mapepo. Kwa hiyo yale mapepo akamkimbiza nyikani. Sehemu yake ni kwenye makaburi, ndiko anapenda kukaa na kujikatakata kwa mawe. Alichokuwa anakula sijui. Lakini siku moja, na kule alipokimbilia kulikuwa na njia ya karibu sana. Fika Yerusalemu, njia ya karibu sana. Sasa watu walikimbia ile njia. Yesu alipovuka akafika Gerasi, alikutana ile kichaa na Mungu akamfungua ile kichaa. Akawa na akili zake, akavaa nguo, akakaa chini ya miguu ya Yesu kufundishwa. Hiyo ni sifa ya Mkristo, anapookoka lazima akae kwenye miguu ya Yesu, afundishwe, akulie wokovu. Akulie wokovu. Lakini safari sasa inaanza kuondoka kwenye ule mji wa Gerasi. Ukisoma vizuri, yule kichaa ambaye sasa tayari ameshafunguka, na watu walipokuja wakamkuta ana akili zake, Biblia inasema ana akili zake zote, amevaa na nguo. Anamwambia Yesu, nataka niende na wewe. Yesu alimwambia hivi, rudi ukawaambie watu wa kwenu aliyekutendea nini Bwana. Rudi kwa watu wa kwenu kawaeleze uliotendewa na nani?
Na Bwana kule ni kushuhudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kumbuka, unaposhuhudia ni unahubiri. Kwa hiyo unapokutana na muujiza wa Mungu unatakiwa utoke ushuhudie. Unaposhuhudia matendo makubwa Mungu aliyokufanyia, unavuna watu kuleta kwa Yesu. Kwa hiyo ushuhuda wako unawavuta watu kuja kwa Yesu. Shukrani ya kumshukuru Bwana kwa mambo aliyokutendea ni kutoka na kuwavuta watu kwa Yesu. Maana wako wengi wanapita kwenye shida lakini hawamekosa tumaini. Unapotangaza, wanapotambua na wanapoamini, nao wanafunguliwa, kanisa la Mungu linajaa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 9 ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 41. Mimi nitasoma tu kitabu cha Yohana 9 mstari wa 32 hadi 33. Yohana 9 mstari wa 32 hadi 33. Anasema hivi, mstari wa 32, tasoma katika jina la Bwana. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Mstari wa 34, wakamjibu wale Mafarisayo na wale makuhani wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nao unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Alikuwa anawafundisha alipokuwa anaeleza jinsi Mungu alivyokuwa ametenda makuu katika kumfungua kwenye upofu. Ni kipofu aliyezaliwa kipofu. Ukisoma mstari wa kwanza utakuta wanafunzi wanajadili habari ya huyo kipofu, nani alifanya dhambi? Yesu akawaambia huyu hajafanya dhambi wala wazazi, ila ni kazi za Mungu zipate kufanyika kupitia yule. Kwa hiyo zipo kazi za Mungu, wakati unashuhudia kuna kazi zinafanyika. Kwa hiyo ameona, ameenda kunao kwenye birika la Siloamu, ameona vizuri, watu wakaanza kufananisha kwamba si yule anafanana kama ile alikuwa anakaa pale kwenye mlango mzuri, yaani ni kabisa wanafanana. Wengine wanasema huyu ni yeye. Akamuuliza, hivi imekuwaje? Akasema Yesu alikuja akakutema mate chini, akakoroga tope, akanipaka kwenye macho, akaniambia nikanawe. Niliponawa naona. Wakampeleka kwa makuhani na kwa Mafarisayo, wakamhoji vile vile. Akaanza kushuhudia. Alipokuwa anaongea anaeleza jinsi Yesu alivyomtendea, bali ni kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapotoka kuhubiri unashuhudia maisha ambayo Mungu amekufanyia. Ni mengi umefanyiwa, umekalia, hutaki kwenda kuwahubiria watu. Mengi, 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 mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Zaburi 116. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12. Zaburi 116 mstari wa 12. 16 mstari wa 12. Anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Tunga Zaburi amekaa, muujiza aliofanyiwa, anawaza atalipa, atafanya kitu gani kwa ule ukarimu wa Mungu? Atafanya kitu gani? Maana kama ni fedha ni za Mungu. Hagai 2:8 sema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Dunia na vyote, kwenye kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia na vyote viumbavyo ni mali yake, na mimi na wewe ni mali yake. Sasa Daudi Mtunga Zaburi anasema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Mungu amekukirimu. Anafikiria na kupanga arudishe nini, ampe kitu, amfanye Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kuna vitu Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako mpaka unafikiria nifanye kitu gani cha kuonyesha kwamba kwa kweli kama kulipa fadhila. Hatuna kitu cha kuweza kumlipa fadhila bali ni kumshukuru. Ni kumwambia tu Mungu asante. Ni kumshukuru. Ni kumshukuru. Mama Martha alifanya operation. Masaa mangapi uliingia theater? Masaa matatu. Matatu. Na aliyefanya operation ni yule mtaalamu, hakuachia vijana. Wanachokitoa ni kizazi tu. Lakini ni masaa matatu ambayo ni kitu chepesi. Mke wa Amosi ametembea na damu tumboni si siku ngapi? Anazimia, anazinduka. Tumempokea kwenye gari akazimia tip. Amosi akataka kulia, nikamwambia huyu amesinzia tu. Maana sasa alikuwa amepoteza fahamu. Nikaona ile asili, nikamwambia hamna shida, huyu amesinzia tu. Lakini tayari imeshajua amepoteza network. Damu, mishipa imepasuka, damu imehama mwilini, imehamia tumboni. Amekaa hospitali na damu tumboni. Anafika mpaka wanapata ufahamu kumpingimiza Muhimbili. Wanakuta damu zimebaki sijui mbili sijui tatu. Damu tano. Damu yote tano ndio imebaki. Wanafikiria, wanamkimbiza haraka theater kuokoa maisha yake. Wanakuja kugundua tatizo lilikuwa tumboni. Mama Amosi anaenda shule, ni mwalimu, anakwenda anafundisha, anarudi, anakwenda, hajawahi kujua. Tatizo linakuja linaibuka maisha yake. Lakini ni wangapi wamejikuta kwenye hali kama hiyo wakafa bila wajaingia theater? Ni wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Amosi alikuwa ananiambiaga, alinipa ushuhuda ametokaje Dodoma akiwa mdogo. Akiwa mdogo. Anasema hakuwa na hela hata ya kula njiani. Ni mdogo. Yeye amedandia tu treni. Kama angekutana na wale wanaokagua treni wangemtosa njiani. Anafika Dar es Salaam hajui mtu yeyote. Anajiunga na wale watoto wa mtaani. Wale wanavuta bangi, wale wanajitoboa masindano, ni wakorofi wanapigana. Yeye kilichomuingiza Amosi kule anajua mwenyewe. Yeye hapigani, hagusi kitu chochote, lakini hana mtu anayemjua Dar es Salaam, hana mahali ya kukaa. Mungu amemchomoa kule, amemleta Dogodogo Center. Sisi na sisi ndo tumeanza kupiga kelele. Anakuja anachungulia na sisi anapiga kelele, anakaa kule. Ghafla akahamia hapa, akaanza kukaa hapa. Ghafla akahamia kwangu. Alipotuunganisha Mungu, hata yeye hajui, hata mimi sijui. Kwa nini asimshukuru Mungu? Bwana asifiwe sana. Sasa naposhuhudia si kwamba namwaibisha mtu. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kusema kutokana na vitu ambavyo vimefanywa na Mungu, umrudishie nini Mungu? Kwa ukarimu wake wote. Kwa ukarimu wake wote. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 4 utakuta kisa cha mwanamke aliyekutana, mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu kwenye kisima kile cha Yakobo. Yule mwanamke wakaanza kuongea na Yesu, maana wanafunzi wameenda kutafuta chakula. Yesu anamwambia, naomba unipe maji ya kunywa. Ambia leo imekuwaje leo tunachangamana mimi na nyinyi? Sababu sisi ni na nyinyi Wayahudi Na sisi ni Wasamaria. Yesu anamwambia hivi, kama ungelijua anayekuomba maji, ungemuomba yeye angekupa maji ya uzima. Leo utapata wapi maji wakati hata chombo una? Na kisima ni kirefu. Yesu anambia anayekunywa maji haya hataishiwa kiu. Lakini maji ninayompa mimi atakunywa, atakuwa anabubujika ndani yake. Yule mwanamke akashawishika. Bwana unipe haya maji, nisije tena hapo. Akamwambia Yesu, anambia nenda kamuite mume wako. Pale ndipo issue ikaanza. Sina mume. Sasa ulikuwa una watano na ule naye sio wa kwako. Injili ikapigwa pale. Ukiendelea kusoma, Yesu, wanafunzi wanakuja wanashangaa, lakini tayari mwanamke ameshatambua. Maana alisema atakuja Masihi aitwaye Kristo, atatuambia yote ambayo unaniambia. Yesu anamwambia hivi, anayezungumza na wewe ndiye mimi. Kwa hiyo akaweka pale ule mtungi, akaenda mjini. Kumbe pamoja na kuteka maji kila siku hajawahi kwenda mjini. Akaweka pale gudulia, akaenda wapi? Mjini. Sauli alipokuwa anatoka Damascus, anawinda maisha ya wanafunzi. Alipofika sehemu ili aingie sasa Damascus kwa ajili ya kukamata wanafunzi, akapigwa upofu na Bwana. Alipotuma Anania, kwanza Bwana anamwambia nenda mjini, watakwambia kupasao kuyatenda mjini. Ngoja nikwambie, leo Mungu anaenda kukuingiza mjini. Nasema Bwana anaenda kukuingiza mjini. Bwana apewe sifa sana kwa ushuhuda huu. Bwana anaenda kuniingiza mjini, anaenda kuingiza wewe mjini. Haleluya. Yule mwanamke aliweka gudulia pale, alienda mjini akahubiri Injili. Njooni muone mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyafanya. Kule ni Injili, anashuhudia aliyefanyiwa, lakini watu walipokuja mji wote wakamjua Kristo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kukumbuka kazi za ajabu alizozifanya Bwana kwako ni kutoa kwa wahitaji. Ukitambua mambo uliyofanyiwa na Mungu, na wewe unatakiwa uwe mtoaji. Kukutana na shida za wahitaji. Kukutana na shida za wahitaji. Kwa sababu huna kitu cha kumlipa Mungu. Daudi anasema nifanye kitu gani kwa Mungu kwa wema wake. Sasa ule wema ukitambua, na wewe unaanza kutoa kwa wahitaji. Nakumbuka anayetoa huo haishiwi. Na hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa. Kama ile mwanamke mwenye senti 2 alitoa, akaugusa moyo wa Mungu. Mungu, hicho ulicho nacho kitoa kitamgusa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi wakati anahubiri matendo mema mtumishi wa Mungu, leo andiko moja tu ambayo amesoma Mzee Devi lina ujumbe zaidi ya 4 na limejitosheleza, wala huhitaji kusoma juu sana kuja hapo. Ile andiko moja limeweka kila kitu vizuri. Nilishakwenda Shinyanga, nikakaa Shinyanga. Kulikuwa na mama mmoja, sio mzee sana, niko kama Makobelo umri wake. Alikuwa anapita kila siku asubuhi au jioni anaomba. Lakini roho nikashuhudiwa nisimpe. Anaomba, anaomba. Sasa siku moja akatujua sana, ni walokole walokole. Kwa hiyo akawa anakuja mpaka nyumbani. Siku moja akajikuta amesema siri yake, akasema mimi napozungukaga tuko wengi. Kuzunguka kwetu si kwamba tunaomba hela. Sisi tunaangalia nyumba za watu wenye nguvu. Tunakaaga njia panda, siku tunawataka watu wa kwenda Gambosh, tunaweka dawa, wakiruka wanakuwa na magonjwa ya kipindupindu wengi, wanakufa watu wengi. Unakuwa kama ugonjwa wa mlipuko hivi. Kumbe wanawapeleka Gambosh. Na wakasema ikifika jioni wale watu wa Gambosh tunao wengi. Zile nyumba zote tulizopita, jioni wanapokula chakula, awali tunawekea sufuria hivi, tunasogeza chakula pembeni. Wao wanachota chombo cha maji hivi, wanakula hewa wao na watu wao na wanakula chakula. Akasema lakini nyumba yenu hii kila tukija chakula mnakula imezungukwa na moto. Hatujawahi kula chakula kwenu hata siku moja. Alituambia mwenyewe.
Kwa hiyo ile tabia ikanijenga mimi, sipendi kutoa sana, natamani kutoa, lakini nikikumbuka nachaguaga watu wako hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa siku moja niko pale ushirika pale kulikuwa na nani ya kulikuwa na pale ushirika, nafikiri tumeshaelewa ushirika pale TANESCO. Sababu wamejenga ile jengo, wamerekebisha, wameweka mabenki mengi pale chini. Nilipokuwa napaki pale kwenye mataa, akaja bibi mmoja anaongozwa na binti, akanigongea kwenye dirisha. Nikagongana naye uso kwa uso, sikufungua dirisha, nikaondoka. Lakini tayari nimeshachukua sura ya ile bibi. Nimekaa hapa kanisani kama miezi miwili mitatu, huyo bibi akaja hapa kanisani, kipofu na binti yake, wakakaa hapo. Akaabudu siku ya kwanza, akaabudu siku ya pili, anaweza akaabudu akapotea, kumbe huwa anasafiri. Lakini nilipomuona nikawa na kitu kinanikumbusha kwamba ndio ile ulimuona pale Mnazi Mmoja, namkumbuka, lakini sasa nashindwa kuelewa vizuri. Sasa nikawa natamani sana niwe karibu na ile bibi, lakini akitokea anapotea. Sasa siku moja akanikuta mimi napita kwenye ugumu. Yaani mambo ya Mungu ni ajabu sana. Yaani nikisema ugumu ni ugumu, na sisemi kanisani. Sadaka nazo zilikuwa zikikusanywa hakuna, na ikipatikana mtu anakuja ananiambia sijala siku mbili au anapita kwenye shida fulani, nampa yote ile sadaka. Yule bibi alipotokeza siku moja akaja kwenye sadaka akaweka 500,000. Mimi silimnyima kule. Sasa Mungu anamtumia yeye. Kaweka 500,000. Ile 500,000, si unajua hela za kukusanya kusanya. Zimenyoshwa nyoshwa, zimenyoshwa nyoshwa, chafu chafu. Zimenyoshwa na anaonyesha anakusanya. Alafu analeta. Nilipopata 500,000, siku hiyo nikanunua, nikatoa hela chakula, nikaenda nikanunua mchele, tukala vizuri. Sasa lakini zimekunjwa kunjwa, zimekunjwa kunjwa. Tukala zile hela. Nimetoa mafungu ya 10 ya jimboni. Tumekula ikaisha. Ilipoisha humu kanisani kuko kule kugumu kule vile vile. Ilipoisha akatokea tena ile bibi. Siku anapita na sadaka, anakuja hivi na mtoto wake yule wa kike mpaka hapo. Anatoa. Nikamwona ghafla tap. Nikamkumbuka. Akatoa hata ila sikujua jina, ameandika jina la Kiislamu. Ameanza jina jingine alafu Shabani. Ile siku ya pili alipokuja akatoa tena 5. Nikafurahi. Na ilikuwa tayari nimekaukiwa. 5 tena hizo. Nikaanza tena kuzifurahia. Nikazifurahia, nikazifurahia. Lakini moyoni hapana, nikampigia mzee David simu. Pia kuna jina anaitwa Shabani. Si nani Shabani? Mzee David akaniambia, huyu Shabani hata mimi simjui. Maana mzee David anajua kukariri sana watu. Nikamwambia sasa Jumapili nikumbushe tutangaze hilo jina. Nikatangaza hilo jina. Fulani fulani Shabani. Hakuna mtu. Nikasema huyu ni malaika kabisa. Sasa siku ambayo Bwana ameijua, huyo mtu akahamia hapo Kintingu. Kwa hiyo akawa kila Jumapili anakuja. Siku ile alipokuja tena ya tatu akatoa tena 500,000. Sasa siku hiyo yeye mwenyewe sasa ibada ilivyoisha akaletwa na binti yake mpaka hapo. Tukaongea naye. Akaniambia mimi ni fulani fulani. Nikasema, bibi, kumbe ndio wewe. Mimi najua kitu changu. Kumbe ndio wewe bibi. Mbona una? Akaniambia mimi mwanangu huwa nasafiri naenda Arusha na ni mtu wa Kigoma. Ambaye ndiye sasa ndiye bibi ambaye alikuwa anapelekwa na Asifiwe. Ndio huyo bibi. Tayari nikajenga naye urafiki. Roho Mtakatifu alishanikumbusha kwamba huyu ndio yule ambao ulikataa kumkirimu. Sasa yeye amefanyika mlango mjane wa kukutunza.
Kwa hiyo nikapatwa na mzigo sana. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Nikapatwa na mzigo. Kwa hiyo akaja akaniambia, mwanangu, nyumba niliyopanga pale imekaa miezi miwili, amelipa hela miezi 6. Hapafai kukaa. Ile nyumba ni nyumba imejengwa juu, kumbe kuna shimo la choo. Kwa hiyo kila siku wanaofagia, wakaja akakuta kuna tundu refu sana na kitanda kiko pale. Ambia ni tundu la shimo la choo pale. Kwa hiyo tunataka tuame. Na mimi mlango ameshafungua, Mungu ameshafungua mlango huko. Akaniambia nimepata kasehemu kadogo ka kiwanja, nataka nijenge chumba kimoja. Unajua na mimi mlango umefunguka huko. Si nikampa hela kujenga chumba kimoja. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Yule bibi akawa rafiki yangu mpaka anakufa, ni marafiki. Na watoto wake amewakabidhi hapa kanisani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Kutoa kwa kumbuka wahitaji, kwa yale ambayo Mungu amekufanyia. Mungu hahitaji fedha. Unapofanya kwa watu, unamfanyia Yesu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Walawi mlango wa 19 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Walawi mlango wa 19. Yeremia, kama umepata nisome. Walawi 19. Walawi 19. Walawi 9, Walawi 19 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Bwana linasema, na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu,
Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu,
msivune kabisa kabisa
usivune kabisa kabisa
pembe zake, pembe za shamba lako,
pembe za shamba lako,
wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako,
wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako,
wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako,
wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako,
wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako
wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika,
yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni.
uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mnapovuna mashamba kule pembeni, yaani usivune yote. Hichi kitu nimekiona mimi miaka nikiwa mdogo. Kule kwetu mahindi yanatoka sana. Arusha mahindi ilikuwa inaongoza. Hata sasa hivi ni huku Ruvuma. Lakini Arusha miaka nyuma mahindi yalikuwa ni mengi sana, kwenye miaka 80. Tumezaliwa sisi mahindi ya Arusha ni mengi. Kule kwenye mashamba yetu maji ni mengi. Kwa hiyo sisi kila siku tunakula mahindi. Ni kama Moshi, ukienda Moshi kule milimani, mahindi wanakula kila siku. Sasa kuna yale mashamba yanavunwa special ya kupanda mahindi mengi ya kuvuna, ya kuuza. Ukikuta watu wanavuna, wanaacha mahindi moja moja. Maskini vile vibibi wanapita wamefunga vitenge, anaanza kuinua moja moja, anampenyua, anaingiza kwenye nguo, anamenyua mpaka akitoka kwenye saa 7 jioni, saa 7 ile anatoka na furushi likubwa. Ameokota kwenye shamba ule tayari limevunwa. Huruhusiwi kuvuna yote. Kwani kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya wale anasema maskini na mgeni, kwa ajili uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Misri sisi tulikuwa wageni upande wa Misri. Bwana ametukomboa. Mungu haimpigi marufuku Misri, maana walitupokea wakatulisha tukakaa kule. Kwa hiyo maskini na mgeni, mhitaji. Lile shamba unapovuna unaacha moja moja. Hicho ndicho kilichomtunza sana Rutu na Naomi. Naomi alikuwa anatembea nyuma ya shamba la Boazi akiokota masazo, na Boazi anawapa vijana wake maelekezo ya kwamba mnapovuna Mwache na miganda moja moja. Na kweli Rutu alikuwa akienda jioni kwa mkwe wake amebeba furushi. Sasa Mungu anazungumza kwa habari ya shamba kwa ajili ya mkulima. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, lazima uwe na tabia ya kuwapa maskini na wahitaji. Bwana asifiwe sana. Unapotoa unatangaza ule wema wa Mungu aliofanyia. Mungu aliyokokoa na hofu zote. Daudi anasema nimtolee nini Bwana kwa wema wake wote alionifanyia. Sasa kukutana na wahitaji, kukutana na wageni, ndipo unamgusa Mungu, kukumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Anasema heri amkumbukae mnyonge. Heri amkumbukae. Heri ni baraka. Heri anayemkumbuka mnyonge. Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kwa kumkumbuka kwake mnyonge, wakati wa taabu yako Mungu atakuokoa. Lakini nasema heri, heri ni baraka. Ole maana yake ni tahadhari mbaya kwa Mungu. Anaposema heri amkumbukae mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kiendelea kusoma, hata wakati mgonjwa yuko kitandani, Mungu anapokumbuka, unaposaidia wanyonge, Mungu anakutana na wewe. Mungu alikutana na Dorcas. Dorcas alikuwa anakumbuka wanyonge, mtoaji kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Kama ile aliyogonga usiku, anagonga anagonga, ila analazimishwa. Yaani inatoka ndani, inatoka ndani. Dorcas alisaidia, lakini kumbe alikuwa anarudisha fadhila kwa Bwana. Ikafika kipindi ya hofu yake, mauti imemzunguka, amekufa, biashara imekufa, ndoa imeharibika, watoto wamepigwa. Wale wale ambao alikuwa akiwasaidia wakapiga magoti na kumuinua. Mungu sio huyu, sio huyu. Huyu, tazama mavazi, tazama viatu, tazama bati za ile nyumba, tazama ile matofali, tazama kila, tazama, wanamuinulia Mungu. Mungu akaona. Heri amkumbukae mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu yake. Mungu akamtuma Petro, akaenda Yafa na akakuta tayari kweli Dorcas amekufa. Petro alipoinua macho juu akamwambia Bwana, Mungu amesikia kilio cha wale wajane, kilio cha wale wageni, kilio cha maskini, kilio cha wanyonge. Mungu akaachilia roho ya uzima. Dorcas akainuka akakaa. Alipofungua macho akamwona Petro. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amekufanyia vitu, amekuokoa kwenye hofu nyingi. Utamfanyia nini Mungu? Mungu hahitaji fedha, anazo. Kila kitu ni yake. Mungu anahitaji kile kinachomuungama yeye. Lakini unakutana na Mungu kupitia wanyonge, kupitia wahitaji, kupitia watu ambao kabisa kabisa unamwangalia. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri anayeelekeza. Tulishaambiwa hapa mtu alienda Arusha, wakati yuko kwenye shughuli zake, ghafla akaona mtu kiwete amesogelea kwenye gari yake. Yule bwana akatoa 10,000 akampa. 10,000 kwa mtu ambaye ni ombaomba, unajua ni muujiza wa ajabu. Akipokea 10,000 nyekundu hivi, akiangalia hivi analia. Anapolia, kama kuna shida ilisimama mbele yako, ile shida inaondoka kwa machozi ya huyu ambao umemgusa. Sasa umemgusa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema heri amkumbukae mnyonge. Mungu ameshughulika na tabu yako na huzuni yako. Wewe ni mnyonge. Sasa Mungu anategemea unaporudisha fadhila kwa kuwagusa wahitaji. Wale wahitaji wanapoguswa wanainua macho yao na kumshukuru Mungu. Mungu anafungua milango kwenye taabu yako. Anakuvusha kwenye huzuni, anashughulika na afya yako, anashughulika na watoto wako, anashughulika na maisha yako ya kiroho. Mungu anasema huyu hafi. Kwa nini? Kuna mambo anafanya, huyu akifa vitu vitasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nataka nikwambie, ukigusa wanyonge, Mungu anafungua milango mikubwa ya baraka. Utaishiwa, utakuwa benki. Benki haishiwaki. Benki inatoa tu, inatoa inapokea, inatoa inapokea. Nenda tu benki utaona. Wafanyakazi wa benki wako busy kutoa, wako busy kupokea. Na wakati wanafunga wametoa nyingi, lakini zinazoingia tena nyingi, wanaanza kufanya mahesabu, wanafunga tena yale manani yamejaa manoti huko ndani. Kesho wengine wanakuja kutoa, wengine wanaleta. Unavotoa, Bwana anaruhusu wale malaika wanaofanya, wale malaika wanaoshughulika na mahitaji yetu, wanasukuma watu kufanya wepesi kukutana na mahitaji yako. Wanasukuma wale ambao unajua tunafaidiana. Mlango wa kazi umetafuta kazi umekosa, Mungu anakuinulia mtu ambaye anakuwa ni mlango wa wewe kupata hicho kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Unakuta mambo yako yamebana, Mungu anatumia malaika wanakuja tap, alafu unashangaa kuna mtu ambaye anaweza kufungua mlango, mlango unafunguka. Kwani kuna kitu umefanya cha kumgusa Mungu, basi anasumbua malaika kuja kushughulika na mahitaji yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Nyakati wa kwanza mstari wa 10, mlango wa 14 mstari wa 11. Nyakati wa kwanza 14 mstari wa 11. Basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu. Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu. Bwana amewafurikia maadui zangu kwa mkono wangu, kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahala pale jina lake Baal-Perasimu. Unaposhughulika na wanyonge, wahitaji, wageni, Mungu anawafurikia maadui zako kama mto. Manake Mungu anashughulika na maadui zako. Utoaji wako unashughulika na wale wanaosimama kinyume na maisha yako. Mungu anasema pale pakaitwa Baal-Perasimu, manake mafuriko. Mafuriko yakipita hapa, yani viti, kila kitu kinachukuliwa. Sasa Mungu anapoachilia mafuriko ya kuwakokota maadui zako na kuwatupa kwenye bahari ya Shamu, kwani kwa sababu kuna kitu unafanya cha kumgusa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaachilia mafuriko. Daudi anasema Mungu amewafurikia maadui zangu kwa mkono wake. Nyakati wa pili 27:6. Nyakati wa pili 27:6. Basi Yotamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Alizitengeneza njia zake. Alitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu akamfanya kuwa na nguvu. Unaposimama kwa ajili ya wahitaji, Mungu anakufanya kuwa na nguvu. Nguvu kiuchumi, nguvu kiafya. Anakufanya kuwa na nguvu. Vitu vyenye kumgusa Mungu akufanye kuwa na nguvu. Siri ya Ayubu alikuwa mtoaji. Ayubu aligusa mahitaji ya wahitaji.
Ndio maana ukisoma utakuta analalamika, anaeleza, anasema asiyekuwa na nguvu nimemfanya kuwa na nguvu. Kwa hiyo baraka za Ayubu, Mungu amembariki. Alikuwa ni mtu alikuwa anawagusa wahitaji, wajane, na Mungu akamfanya kuwa na nguvu. Shetani akajaribu kugusa, akakuta ukigo. Ndio maana anasema, je, Ayubu anakucha bure ukuweka ukigo? Ukigo ni ulinzi juu ya watoto, ulinzi juu ya afya yako, ulinzi juu ya kila kitu unachokigusa. Mungu akiweka ulinzi juu ya watoto wako, wewe umeokoka, bado watoto wako hawajaokoka, hawaguswi. Kuna vitu unavifanya vyenye kumshawishi Mungu awalinde watoto wako shuleni, kila mahali Bwana atawalinda. Zaburi 115, ukiwa nyumbani soma mstari wa kwanza hadi wa 9. Zaburi 115, ukiwa nyumbani soma mstari wa kwanza hadi wa 9. Mstari wa 5 anasema zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Watu wanaoabudu Mungu asiyesikia, asiyeona, asiyetembea, ana miguu hatembei, ana macho haoni, ana masikio hasikii, lakini Mungu wetu huyu ana masikio, anaona, ana miguu, ana mikono, ana nguvu na anaona kila unapofanya. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Unapokutana na mahitaji ya wajane, Mungu anakupeleka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Mungu anakupeleka utukufu hadi utukufu, baraka kwenda kwenye baraka, ushindi kwenda kwenye ushindi, vitu vyenye kumfanya Mungu akuinue, akupeleke level moja kwenda level nyingine. Shukrani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ayubu 8:7. Ayubu 8:7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Nitarudia tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako unaongezeka sana. Shukrani. Unaposhughulika na wahitaji, Mungu unaanza uchumi wako ukiwa mdogo, Mungu anakuongeza sana, unawafikia wengi sana, unambariki Mungu sana, jina la Bwana linatukuzwa sana, na Mungu anaachilia upako juu yako sana. Zakaria 9:11-12. Zakaria 9:11-12. Na kwa habari zako wewe, nayezungumza na wewe, kwa habari zako wewe, mwambie jirani yako ni wewe anazungumza na wewe. Mwambie anazungumza na wewe. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewapa wafungwa, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudie ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Kwanza wafungwa walioko kwenye shimo lile lisiokuwa na maji, Mungu atawaondoa. Lakini pia anasema atarudisha maradufu vilivyochukuliwa. Bwana akuondoe kwenye ile shimo lisiokuwa na maji. Nasema Bwana akuondoe kwenye ile shimo lisiokuwa na maji. Nasema Bwana akuondoe kwenye ile shimo lisiokuwa na maji. Na vyote vilivyochukuliwa Mungu akarudisha maradufu. Nasema vyote vilivyochukuliwa Bwana arudisha maradufu. Haleluya, haleluya. Anasema irudie ngome enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Anayezungumza ni Bwana. Atarudisha maradufu. Leo Bwana akarudisha afya yako. Bwana akarudisha furaha yako. Bwana akarudisha ushindi kwenye ndoa yako. Bwana akarudisha baraka zako. Pokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Isaya 61:9. Isaya 61:9. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wako katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Anasema kwenye Isaya 61:9, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa yote. Kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ni upendeleo wa Mungu unakufunika. Kibali. Kibali cha Mungu. Kwa nini? Kuna vitu umefanya iliyomgusa Mungu akakufunika kwa kibali. Ngoja niongee kwa lugha nyepesi. Pale Moshi nilienda kwenye kijiji kimoja cha Kirima. Nafikiri Mage anafahamu Kirima. Kuna rafiki yangu Kibosho. Kirima unarufuka mto unakuja kwa kina Mage. Kaenda Kirima. Nikafika kwa Mangi, nyumba yake iko pale kwenye Kishugu, iko kwenye kamlima. Yuko hiyo nyumba ya Mangi mpaka leo. Yule Mangi siku akitoka na wale wapambe, akifika kwa mtu yoyote akaona Wachaga wana tabia kufuga, kuna mbuzi wanafugwa ndani au ng'ombe ambao wale watembei wanafugwa ndani. Akiona akanyoshea kidole mbuzi wako unafurahi. Maana yake huyo mbuzi Mangi anaporudi huyo mbuzi anamfuata hata awe mkubwa namna gani, halipwi tena. Yule anayetoa anafurahi, Mangi amekula mbuzi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kama mnapata picha. Sio kama mnapata picha. Sasa huo ni ubinadamu. Vitu unavyofanya. Isaya anaposema na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu, sio kujulikana tu, maana yake kuna upendeleo ambao unawafunika, yani watu wanatoa vitu kutokana na ile kibali. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kuna vitu umefanya kwa Mungu, Mungu sasa anawagusa mataifa, anagusa watu wafanye kwa jina kwanza linajulikana, likishajulikana zinaambatana na vitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asema wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Wakiwaona wanakiri kizazi hawa wamebarikiwa. Ufunuo 21:5. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Maana yake amina na kweli, maana yake imekuwa na iwe hivyo. Anasema nayafanya mambo yote kuwa mapya. Ndoa yako inakuwa mpya, afya yako inakuwa mpya, biashara yako inakuwa mpya, furaha yako inakuwa mpya, vyote vinarejeshwa na kuwa vipya. Nayafanya mambo yote kuwa nini? Mapya. Anasema, asema yeye Mungu. Anasema hivi, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli, na anayezungumza ni Bwana mwenyewe. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi asema hivi, tazama. Ukishatazama akili zako zikamwangalia sasa Bwana, ukatulia. Anasema nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Amesema ni kweli. Leo figo yako inakuwa mpya. Nasema kama amekwambia figo zimekufa, zinakuwa mpya. Nasema zinakuwa mpya. Nasema zinakuwa mpya. Wamekwambia damu yako imechafuka, nasema damu yako inakuwa mpya. Amesema hivi, yeye ambaye damu yake haijatakaswa, Bwana anatakasa. Nasema damu yako ni mpya. Nasema damu yako ni mpya. Kama ndoa yako ina migogoro, hakuna upendo, kichwa kule miguu huku, mwingine kichwa kule miguu huku, mzungu wa nne, leo ndoa yako inaenda kuwa mpya. Furaha ile ya kwanza inarejeshwa. Nasema leo ndoa yako inakuwa mpya. Biashara yako imebomolewa, haina mwelekeo, hauoni faida. Unafanya biashara, utumia nguvu nyingi, unavuna vichache.
Bwana anasema hayo yamepita. Bwana anaenda kufanya biashara kazi yako kuwa mpya. Nasema biashara yako inaenda kufanya kuwa mpya. Andika hayo, nakwambia andika hayo. Ukienda kwa daktari, pima hizo figo, zitakuwa ziko salama. Ukienda kupima damu yako itakuwa safi. Bwana amesema itakuwa mpya, kila kitu kitakuwa kipya. Yeye amesema amina na kweli, maana yake iwe iwe iwe. Sema kama mtu aliokoka, iwe iwe ivye. Maana yake amesema kila kitu kitakuwa kipya, na akasema andika, maana yake hiyo ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Simama kwa miguu yako. Hebu mshukuru Bwana, wala usipeleke mahitaji, maana vitu vyote vimekuwa vipya. Mwambie Bwana asante, umeniponya kwa hofu zote. Asante Bwana kuniponya kwa hofu zote. Daudi anasema nikurudishie nini kwa wema wako wote ulionitendea? Yako mambo mazuri Bwana ameyatenda. Mwambie Bwana, mimi nakushukuru tu, mimi nakutukuza tu, mimi nakuabudu tu, mimi naanguka mbele zako Bwana kwa mema yote ulionitendea. Walisema nitakufa, leo ninaishi. Bwana nakushukuru. Walisema nitakufa, leo ninaishi. Walisema ni maskini, leo Bwana mimi nimebarikiwa. Asante Kristo, asante Bwana, wewe Mungu unayefikiriza maandiko. Asante Bwana unayefikiriza maneno yako, neno lako ni kweli, wewe ni wa haki. Kristo, asante. Mshukuru Bwana. Mtu amesema gari la fuso limemfuata, limekosa breki, limemnyokea ili limgonge. Ghafla gari inapita pembeni, watu wanasimama na kukusanyika wakijua ile mama amekufa, kumbe ni mzima. Gari imepita pembeni, imeanguka kule, huyu mama anaishi mpaka leo. Leo mwambie Mungu asante, mwambie Bwana asante, amekupa mke mzuri, mume mwema. Mwambie asante. Walisema uvimbe huu akitoa anatoa na kizazi. Leo na watoto walikwambia hutapata watoto na kizazi chako kipo. Mwambie Bwana asante. Machozi yako hayo ni uvumba mbele za Bwana. Wakati mwingine unalia tu, si kwa sababu una huzuni, si kwa sababu una mahitaji, kwa ajili ya furaha ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako, machozi yako yanatiririka. Hebu fikiria kipindi Ana anakwenda kumkabidhi Samueli kwa mtumishi wa Mungu Eli, machozi ya Ana aligeuka sio ya huzuni tena, ni ya furaha, maana amegeuza huzuni, ameleta furaha. Pembe ya Ana imeimarishwa, imekuwa na nguvu, kinywa chake kimepanuka, kikamshuhudia Bwana kwa matendo makuu. Bwana amekuponya na hofu zako zote, mshukuru Mungu. Rika shakaros. Sante Yesu, sante Yesu, sante. Oh, oh, rakoshaka rikiri masayosa raba shakaribo. Haleluya, haleluya. Umeniponya na hofu zangu zote. Asante, maana unafanya mambo yote kuwa mapya kwenye maisha yangu. Umefanya afya yangu kuwa mpya, umefanya watoto wangu kuwa mishale ya moto, mishale yaliyosuguliwa ya ujanani inayopikicha milima. Sante Bwana, sante Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Heshima na azama zina wewe, utajiri na baraka, nguvu na neema zina wewe. Bwana, asante kwa makuu ulionitendea. Hakika Bwana, ningeanza kuanguka na kusema siku haitoshi kwa makuu ulionitendea, bali nasema asante Yesu, asante, asante Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Anasema kwa sababu yako wewe nimewatoa wafungwa wako kwenye lile shimo lisilokuwa na maji. Bwana ameondoa afya yako kwenye shimo lisilokuwa na maji. Bwana ameondoa watoto wako kwenye shimo lisilokuwa na maji. Bwana ameondoa kazi yako kwenye lile shimo lisilokuwa na maji. Bwana anasema nitakurudishia maradufu. Bwana anaenda kurejesha vyote maradufu. Anasema yeye Mungu mkuu atayafanya yote kwa mapya.
Hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru huyu Mungu ambaye anasikia na kuona, si wale wasiokuwa na vinywa, ambaye hawana vinywa wala visemi, wana macho wala waoni. Mungu wetu anaona, Mungu wetu anasikia. Bwana anasema atakuokoa siku zote na tabu zako. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye amejaa neema. Kristo yupo katikati yetu, Bwana yupo. Yako mambo mengi ametukirimia. Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Bwana ametenda mambo mazuri. Baba, neema ya kuhubiri na kufundisha, kuwavuta wengi kwako. Yule mwanamke alipoweka chini lile gudulia, alienda akashuhudia mjini ya kwamba yale mambo Yesu aliyomwambia aliyomfanyia, alijua mambo ya siri yaliyofichika. Sema njooni muone, mwambie Bwana, nitakuhubiri, nitakwenda huku na huku kuwavuta wengi kwako, kwa mambo makuu na ajabu ulionitendea. Siwezi kukaa bila kupeleka hizo habari. Ile kitabu Gerasi alienda kwao kuambia mambo ambayo Bwana amemfanyia kwa jina la Yesu. Mungu akupake mafuta unaposema na watu, wavute wengi kwa Bwana. Bwana akupake mafuta ya miujiza, ishara na maajabu. Unapozungumza na wagonjwa, unapoweka mikono juu wanafunguliwa, wafu wanafufuliwa. Bwana akupake mafuta. Aliyefufua Dorcas, Bwana afufue kila kilichokufa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Yeye mtu wa vita aliyemwangusha Farao na jeshi lake kama jiwe linavyotupa kwenye vilindi vya maji makuu. Yeye Mungu huyu ana nguvu katikati ya maji mengi. Yeye Bwana huyu amekuondoa kwenye maji mengi, ameweka miguu yako juu ya mambo yote. Oh, ni kumshukuru Bwana kwa makuu na ajabu aliyotenda. Daudi anasema nitamtafuta Bwana, nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Sikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Sikumbuke ajabu zake zote alizozifanya na hukumu zake za kinywa chake, miujiza yake na hukumu za kinywa chake, miujiza aliyoifanya zikumbuke na kuzitangaza. Tangaza. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwa Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, asifiwe. Amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni, yu Bwana, Makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Baba, nakushukuru kwa kanisa lako. Ni mengi makuu na ya ajabu kwenye maisha yetu umetenda. Mungu, hata tungeanza kuyatamka leo wala mwezi huu hatutamaliza. Ni mengi makuu. Utukufu na wewe Kristo, baraka zina wewe Bwana, nguvu na utajiri ni zako. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Kristo, ubarikiwe. Lifunike kanisa lako kwa mafuta mabichi. Mungu, upendeleo wako uwe juu yao, kibali uwe mishipi kwenye maisha yao. Mwaka huu, mwaka wa upako, mwaka wa kutiwa nguvu kubwa, mwaka wa kurejeshewa vilivyoliwa na adui, mwaka ambao Mungu vyote vimekuwa mapya, mwaka ambao umeondoa watoto wako kwenye shimo lisilokuwa na maji. Baba, kicheko na furaha